Kina yaliyotokea. Na sisi tumepewa majukumu maalum, tunatakiwa tuchunguze mambo takriban 6. La kwanza, kuchunguza na kubaini chanzo halisi cha matukio wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa hiyo chanzo halisi, kwa Kiingereza tunasema root causes, chanzo cha msingi, root causes. Root causes inawezekana kuna root causes na kuna immediate cause. Kwa hiyo kuchunguza hilo, kubainisha nini kiini. Pili ni kuchunguza lengo la lililokusudiwa na wale ambao tutaona walikuwa wamepanga na kutekeleza vitendo hivyo. Yaani lengo lao lilikuwa nini? Waloshiriki. Waloshiriki lazima walikuwa na lengo. Lengo lipi? Hatujui. Lengo gani? Tatu, kuchunguza na kubainisha madhara yaliyojitokeza ikiwemo vifo, majeruhi, uharibifu wa mali na miundombinu na madhara ya kiuchumi na kijamii. La nne ni kuchunguza mazingira na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali na vyombo vyake na mtu yoyote mwingine au taasisi nyingine katika kubaini na kukabiliana na yaliyotokea. Mazingira na hatua zilizochukuliwa. Sita ni kupendekeza maeneo yanayohitaji kuimarishwa zaidi ili kuongeza uwajibikaji wa viongozi na raia kwenye kulinda amani ya nchi yetu, utawala bora, haki za binadamu, utawala wa sheria na mfumo madhubuti wa majadiliano ya kisiasa, kijamii na kiuchumi hadi kufikia maridhiano ya kitaifa na kuhakikisha vurugu kama hizi hazijitokezi tena. Na la sita ni kuchunguza jambo lolote ambalo tume itaona kuwa ni muhimu na linaendana na majukumu ya tume. Kwa hizo ndio hadidu zetu za rejea, terms of reference, ambazo ndio zitatuongoza. Lakini kama unavyosema kuna ile namba 6, akiba. Kama tunaona jambo linahusiana, basi tunaweza, tume imepewa ule uhuru wa kuweza kusema na hili pia tutashughulika nalo. Hatuna haja ya kibali kingine cha mtu yoyote, tutaamua sisi wenyewe. Jambo jingine ambalo tunataka labda pia tuwape taarifa kuhusu mawanda ya kazi yetu. Kwa hiyo tume pia iko huru kutafsiri hadidu za rejea. Jambo jingine pia hili kwamba tafsiri ya hadidu za rejea, mawanda ya kazi. Katika kutekeleza majukumu yake, tume itazingatia kwanza na kawaida ni masharti ya sheria ya tume ya uchunguzi na utaratibu utakaojiwekewa kwa mujibu wa kifungu cha 11 cha sheria ya tume ya uchunguzi. Kama nasema, kifungu hicho kinatupa mamlaka sisi wenyewe kuandaa taratibu zetu, kukubaliana taratibu ambazo tutazitumia Na naweza kueleza taratibu nyingine ambazo tume. Uchunguzi wa tume utahusisha maeneo yaliyoathirika zaidi na ghasia kwa upande wa Tanzania bara ili kubaina aina ya matukio, chanzo, athari na hatua zilizochukuliwa katika kuzuia na kudhibiti hali hii. Lakini pia tunafahamu kwamba matukio hayakuwa tu Dar es Salaam, yalikuwa kwenye mikoa mengi, kwenye wilaya. Kwa hiyo pia tume itakwenda pia kutembelea mikoa hiyo mingine, wilaya hii nyingine. Lakini tumeona pia kwamba kuna wilaya nyingi Tanzania, nadhani kuna wilaya 14 ambazo kulikuwa na matukio katika wilaya 26, lakini tujifunze kutoka wilaya ambayo haikutokea kitu. Kuna wilaya hakuna kitu kilichotokea, tujifunze kuna nini kule, kwa nini hapa imetokea, hapa haikutokea, kutusaidia pia kutafuta kiini na kutafuta suluhisho la muda mrefu la kuweza kuishi kwa amani. Kama nilivyosema awali, sheria ya tume inaipa mamlaka tume kumwita au kumwalika mtu yoyote, na tutawaalika kwa ajili ya mahojiano kwa lengo la kupata taarifa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania, kwa wadau wote, tushirikiane ili tume iweze kupata taarifa sahihi na nasisitiza ya ukweli. Taarifa ya ukweli sahihi ambayo itatuwezesha na sisi kama tume kuweza kufanikisha uchunguzi na adilu za rejea. Methodolojia ni muhimu kwa kila tume, sababu ndio mbinu kuu ili kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kwa mawanda mapana. Tume itatumia njia mbalimbali ili kupata taarifa sahihi na za kina. Njia hizo zitajumuisha kwa mfano mapitio ya uchambuzi wa nyaraka mbalimbali, mahojiano ya ana kwa ana na kwa njia ya mtandao, dodoso la mtandaoni, barua pepe, barua za kawaida, ujumbe mfupi wa simu, kutembelea uwandani, mijadala ya makundi mbalimbali, ushauri wa kitaalamu na kadhalika. Lakini imani yetu kuwa kwa kutumia njia hizi na nyingine tutaweza kupata taarifa zote muhimu na tutafikia wadau walio wengi. Mambo mawili yatatuongoza ni kupata na kushirikiana na wadau walio wengi, ili tuweze kutimiza kazi zetu. Kwa hiyo tumeanza pia kwa kuainisha wadau muhimu ambao tutaanza kushirikiana nao, na hii listi haijafungwa, ni listi endelevu. Hata nyinyi kama waandishi wa habari, kama kuna mtu au taasisi mnajua ana taarifa maalum, basi tujulisheni. Lakini hawa ni wadau ambao tumesema ni muhimu kuanza nao, tuanze nao hao. Na katika baadhi hao kwanza ni waathirika, kwa sababu moja katika tume hizi linafanya ni kuponya, therapeutic, ni kuponya, kuanza kuponya. Kwa hiyo waathirika ni wadau wetu muhimu ili kujua nini kimetokea, watuhumiwa walioshiriki Pia tujue, na kwa sababu sisi hatuna mamlaka ya kijinai, hatuna mamlaka ya kijinai, hatumshtaki mtu sisi. Kwa hiyo wale waliohusika pia tutawatafuta waweze kutueleza na nini, vyama vya siasa, asasi za kiraia, wasimamizi wa uchaguzi na tume huru ya uchaguzi, viongozi wa dini, viongozi wa bodaboda, viongozi wa machinga, wafanyabiashara na wajasiriamali, washiriki wa maendeleo, watu mashuhuri, mamlaka za serikali za mitaa, za vijiji, za kata, hasa kwenye maeneo yaliyoathirika zaidi, vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia sekta binafsi, walinzi wa sekta binafsi, waandishi wa habari, watafiti, wataalamu wa sekta na fani mbalimbali. Kama unasema, ukiangalia yale hadidu za rejea zile, nyingine zinahitaji utaalamu, nyingine zinahitaji hivi, lakini kama tunavyosema sisi msingi wa shughuli zetu nimesema kutaka kuwashirikisha na kuwa na wabia wadau wengi ipatikana. Muda wa kazi, hadidu za rejea zimetupa siku 90. Kama nilivyosema, siku 90 zimeanza kukimbia tangu tarehe 20 Novemba. Kwa hiyo kama ni saa, kila muda, kila muda, kila nukta ni muhimu kwetu, ni muhimu kwetu.